Chini unataka kukunja mafundo, mindo.
Nandy na Billnass wana kazi inaitwa Do Me. Hii ni kazi yao ya pili kama wasanii ambao wanashirikiana. Tunakumbuka Bugana ilikuwa ni kazi yao ya kwanza, ni kazi ambayo ina almost 2 million views kwenye YouTube, ilifanya poa sana. So Do Me pia inakamata nafasi ya kwanza kwenye trending tab kupitia YouTube na ni miongoni mwa kazi ambayo sasa hivi inafanya poa sana. Na chemistry yao imekuwa ni chemistry ambayo watu wengi wanaizungumzia kwamba huenda hata waje na album ya pamoja kama vile Chris Brown pamoja na Tyga na vitu kama hivyo, inaweza ikatengeneza kitu fulani hivi, test nzuri sana, si ndio? Yani chemistry yao ni chemistry ambayo inabamba sana. Kama utakumbuka ngoma ya kwanza Bugana ilikuwa ni ngoma nzuri, so hata Do Me pia imeonyesha kwamba kuna hiyo chemistry nzuri. Sijui kwa sababu ni wapenzi ama ni nini, lakini anyways ni kwamba Alikiba na Nandy na Billnass wamekuwa wana ukaribu, ushikaji wa karibu sana, na tumeona pia mara kwa mara wakisapotiana. Tumeona Alikiba akisupport kazi za Nandy, akipost kwenye Instagram pale akionyesha support kubwa sana kwamba ni moja kati ya kitu kizuri sana kwamba wasanii wanaamua sasa kushirikiana kuonesha ukaribu pia kwa kusapotiana kwenye kazi. Hii inatokea mara kwa mara moja sana. Tunaona wasanii wa kibongobongo wanazungumziwa sana kwamba hawana ushirikiano, yani kila mmoja yupo kivyake vyake, hawashikani mikono, kila mmoja anataka afanikiwe yeye, amwache mwenzake. Kwa hiyo kumekuwepo na hiyo vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa hii kitu ambayo inaonyesha ukaribu, hii connection kati ya Nandy, Billnass pamoja na Alikiba ni kitu ambacho ni kikubwa sana na kizuri sana. Hii video inanipa furaha kuona kwamba wasanii wanafurahia kazi ya msanii mwenzake. Umeshawahi kuona hiyo kitu? Ni mara moja sana inaonekana kwamba msanii anafurahia, anaimba na anacheza kazi ya msanii mwenzake. Inakupa taswira gani? Inakupa kwamba huenda sasa tukaja tukaona pia mambo ya mabifu tofauti unakwisha, japokuwa ni kitu ambacho kinatengeneza biashara ya muziki iweze kuchangamka na vitu kama hivyo, lakini sasa hii bifu zisiingie katika maisha, yani isiingie maungoni. Sasa tukaanza na beef kama za kina Tupac na B.I.G. Kwa hiyo kuona kwamba Billnass na Nandy wanacheza ngoma ya Alikiba Mediocer, miongoni mwa ngoma ambazo zimetoka mwaka huu hapa na zinafanya poa sana, zimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuona kwamba Nandy na Billnass wana support, wanacheza, wanafurahia ni kitu kizuri sana. Kama utakumbuka, nimewahi kusogezea story inayohusu Nandy pamoja na Billnass, of course Nandy na Alikiba, si ndio? Walikutana pale kwenye kipindi cha TBC kinaitwa Jaramba Serebuka. And of course wakaulizwa swali kwamba kolabo yenu tuitegemee lini? Wote wakashangaa, lakini mwisho wa siku Nandy pale akajibu na kusema kwamba anytime soon hiyo collab inaweza ikatoka na tunategemea pia kuiona. Na Nandy pia aliandika kitu kinaitwa Afro the Lap kupitia Instagram yake, kitu ambacho watu walikitafsiri kama ni EP. So huenda kwenye EP mule ndani tukaona ngoma ameshirikiana na Alikiba, kwa sababu siku za hivi karibuni tumeona hiyo connection. Billnass sina shaka naye kwa sababu mara ya mwisho pia tuliona video yeye na Alikiba wako studio.